Ujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii ya Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika. Ndugu zangu, kwa ruhusa yake Luba, niko tena kwa siku ya leo mbele zenu kwa ajili ya kuwapatia mafundisho mengine ambayo yameshatolewa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San. Kwa siku ya leo tutaongelea mada inayohusu asili ya uchaguzi wa rais katika Biblia. Naposema katika Biblia ni kwa sababu tayari mambo ya uchaguzi wa rais yalikuwa tayari yameshatabiriwa ndani ya Biblia ambayo muko nayo. Na tutaenda kuangalia kwa siku ya leo kupitia nguvu zake Mudimu Sangi, tutaenda kuangalia asili ya uchaguzi ilianza namna gani, kwa nini serikali ziko namna hii, kwa nini kuna madikteta, kwa nini amani haipo katika serikali zote za dunia. Maana mafundisho ya siku ya leo haihusu nchi moja, yani inahusu dunia mzima. Maana katika kila nchi kuna uchaguzi. Anaweza kuwa uchaguzi wa rais, kunaweza kuwa uchaguzi wa waziri mkuu, kunaweza kuwa uchaguzi wa wafalme. Kwa hiyo haya yote yanatokea katika ulimwengu huu, na kupitia hivyo hiyo nguvu ambayo tuko nayo ambayo ni Mudimu Sangi, tutaenda kuongelea haya yote na mafundisho mtakayoyasikia kwa siku ya leo hamjawahi hata siku moja kuyasikia, labda tu wale ambao tayari wameshawahi kusikia katika lugha ya Kifaransa kupitia mzaliwa wa pili. Lakini katika Kiswahili mnaweza mkaangalia sehemu zote zile kutafuta haya mafundisho ambayo utasikia siku ya leo. Hamjawahi hata siku moja kusikia, kwa sababu ni mafundisho ambayo ni ya hali ya juu. Yaani ni mafundisho ambayo mnatakiwa kuwa makini zaidi sana, maana kuna ufunuo wa kutosha zaidi sana, na mtaenda kuelewa ni mambo gani yanayopitika barani Afrika zaidi na dunia yote mzima. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, kabla sijaingia, napenda tu kuambia hii ni Bibèl, la Bible authentique, Kalata Mbale. Yaani kalata ni kitabu, kalata ndio kitabu, mbale yani kitabu cha kweli. La Bible authentique na Bibèl ndio wanatafsiri Biblia, inaitwa Bibèl. Hii unaweza ukaiagiza kupitia leseditionszululasan.com. Hiyo unaweza ukaagiza ukajipatia. Nasema kila wakati ndugu zangu, tuko hapa kwa ajili ya kumtukuza Luba ambaye ni muumba wa kweli. Wapendwa, naamini kwamba na naendelea kuwashukuru sana na kuwahimiza zaidi sana nyote ndugu zangu ambao mko katika safari hii. Msife moyo, msichoke na msitishwe na mtu yoyote yule. Wasiwaambie kitu gani, yani ya nyote mnajua. Nyote mnajua namna gani neno lilivyo, namna neno linavyoosha, namna neno linavyookoa. Kwa hiyo wale wasiojua huu ukweli ambao upo zaidi sana wako na wivu na nyinyi. Ikiwa mjui, nasema tena, rudilia, nafikiri nimeshawahi kuongea kwamba wako na wivu na nyinyi. Kwa hiyo ndio maana hawapendi zaidi sana ukweli uendelee kusikilizwa. Na nilikuambia, mnaweza mkaniuliza kwamba sasa Imani, kwa nini wasijiunge nasi? Nikamwambia kwamba hawawezi. Kwa nini hawawezi? Kwa sababu kuna nguvu fulani ambazo zinawakamata, hawawezi. Maana nyinyi ikiwa mlikubali, sio kwa mapenzi yenu, ni kwa sababu Luba alikuwa tayari ameshawajua. Na kuna wengine ambao labda wanasikia, lakini baadaye labda wanaweza wale ambao wana mashaka na ambao kwa sababu kuna wengine ambao muda huu wanakubali kwamba ya mafundisho ni ya kweli, lakini unapomwambia mzaliwa wa pili ndio huyu, wengine wanakubali kwa sababu ya ukweli ulimo, lakini unaposema hivi inawapatia ugumu zaidi sana kuelewa. No, msiwe na ugumu wowote kuelewa. Huu ni ukweli, maana mafundisho mnayoyapata sio mafundisho ambayo watu wanaweza wakaipata hivi hivi, yani ni mafundisho ambayo yako zaidi hata ya kiroho. Ndio nasema kila wakati, maana aliyekuja anatoka katika ulimwengu ambao ni zaidi ya ulimwengu wa kiroho. Ndio maana mambo yote tunayapata na tunayaona yako tofauti na Biblia hii ambayo imeandikwa kila aina ya vitabu. Hakuna chochote kile ambacho kinaweza kukapita hivi muledi asikijui. Anajua kila kitabu kilichopo kuhusiana na mambo ya kiroho, anajua. Na anaweza kuambia kwamba hapa wanaongea hivi, wanaongea hivi na sio vizuri, hii ukweli ndio huu. Maana yeye ni mzaliwa wa pili. Walio wengi hata kipindi cha Kudumani Mulambani Joki Sabe, Kristo wa kweli, pia ilikuwa ni hivyo hivyo. Walio wengi walishangaa, wengine walikubali sasa baada ya kumweka kwenye mti. Tukasema, oh, alikuwa mwana wa Mungu. Ba. Na nyinyi yeye si Kwa hiyo ndugu zangu, iweni katika imani, Tupige vita, tuko katika vita. Hivi ni vita. Mnavyovifanya, mnavyoandika, mnafikiri labda hamfanyi chochote. Ni vita. Ni vita. Kwa hiyo usifikiri labda unapoteza muda wako bure, hapana. Na kuna siri zaidi sana ndugu zangu za nini kitatokea baada, maana walio wengi hawajui baada ya hapa ni nini, hukumu itakuwa namna gani na mambo mengine. Mimi tutakuwa tunaongea zaidi sana kwa sababu kuna mambo mengine ambayo huwa si vizuri zaidi sana kuyaongelea ongelea hivi hivi kwa kila mtu, no. Kwa wale ambao na wengine ambao hawakubali neno nao wanapata nani ufunuo mwingine, alafu wanaenda kupeleka huko kufikiri labda no, sio vizuri. Ndio maana kuna mambo mengine ambayo mimi nasema kila wakati ya mambo kama vile ya siri, nitakuwa zaidi sana kwa wale watu ambao tuko nao kabisa kila wakati katika mazungumzo, tutakuwa na watu pia hata kidogo kidogo pa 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 mjue kuna mambo mengine ambayo ya siri ni yenu, sio kuwapatia na watu wengine, no. Mambo ya nani ya kiroho, kuna mambo mengine ambayo ya siri ambayo hawawezi hawakasikia wengine. Hata mzaliwa wa pili ndio hivyo hivyo. Si mnaona hata wakati kama yuko live anasema mimi sitaongea hiki, tutaongea hicho. Yaani anajua kwamba ni sehemu ambayo tutakutana tutaongea hicho. Mnaona? Kwa hiyo hata na mimi kwa yale ambayo najua kwamba ni muhimu zaidi sana kwenu nyinyi, sitakuwa naongea tu bum, angalau naandika kidogo kwa kila mtu, namtumia kidogo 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 ili apate kuelewa kwamba hii ni siri yako, nikusaidie. Kwa hiyo msiwe na woga wowote, maana Loba yuko pamoja nasi na neno. Neno ndio bunduki, neno ndio silaha yetu sisi. Maana hata ibilisi naye pia ana silaha yake, kwa sababu silaha ya ibilisi ni tofauti na ile silaha ya Keloba. Yaani silaha yetu sisi ni neno. Kwa hiyo ikiwa ni kweli ndio neno, kwa hiyo utofauti wa neno nyote mnajua, utofauti wa kweli nyote mnajua. Hiyo ni silaha nyingine ya nani? Ya ibilisi. Kwa hiyo kwa ndugu zangu wote ambao mnajua kwamba mko katika vikundi mbalimbali ambavyo havipendi nyinyi muendelee vizuri, aweza kutokuwa vizuri, aweza sijui wanawakashifu, wanawapiga, aweza wanatusi, ni heri kujitokea. Ni heri kujitokea, aweza kutokuongea nao na mnatoa, kwa sababu ni vizuri angalau unakuwa hata na marafiki wawili watatu ambao wanakuelewa kuliko kuwa na marafiki maelfu na maelfu ambao hata wajui hata wanaishi wapi. Kwa hiyo hata kwenye Facebook mwe mnajitahidi ndugu zangu kuangalia ni nani ambaye utakubali, je, unamjua, ili awe rafiki yako. Lakini kwa sisi walio wengi huwa tunaweka weka kwa sababu tuwe na marafiki wengi, nionekane nimeshakuwa na marafiki wengi, lakini wengine haujui, haujawahi hata siku moja kuongea naye na vingine. Sasa kwa nini unawaweka weka? Na wale ambao unajua kwamba hawa hawapendi nikifanya hiki, yani ni kama vile unawatoa. Oh, labda watajisikia vibaya. Sasa ikiwa wao wanajisikia vibaya na Loba hakuna tatizo, sasa tatizo iko wapi? Kwa hiyo huu ni ushauri kwenu nyinyi ndugu zangu ambao mko sambamba kabisa katika ikweli ya Loba, maana hatufanyi mzaa, tunafanya mambo ambayo ni ya baadaye, yani ni milele, yani maisha yetu ya baadaye. Haya ambayo tunaishi hapa, sijui ufanye miaka 100 na vingine, sio kitu, hata sekunde katika ulimwengu wa kiroho haijafikia. Mnasikia kwamba kutakuja nani miaka 1000. Ni kama vile siku moja tu katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo haya yote mambo ni mengi. Hii ilikuwa kwa ajili tu, nilisema haya kwa ajili ya ndugu zangu ambao wanafuata, ambao wamekubali neno hili, na wahimiza kusema kwamba kazeni, tuko kwenye njia nzuri. Msiwe na woga, msiwe na wasiwasi, Loba yuko pamoja nanyi. Maana ni ukweli ambao unakuja kubadilisha na kuokoa wale ambao Loba mwenyewe amewachagua. Kwa hiyo tuende moja kwa moja kwenye mada yetu ya siku ya leo ambayo inahusu asili ya uchaguzi wa rais katika Biblia. Kwa hiyo tutaenda kuchunguza ndani ya Biblia, na kitu cha kwanza nitaleta mifano kwanza, na yani hii mifano ambayo tutaleta hii, muwe makini zaidi sana, mjue mambo gisi yanavyoendelea kuhusiana na mambo ya uchaguzi, na yani muwe makini, tutaenda polepole na mimi nitakuwa kabisa polepole, sitakuwa haraka sana, ili mpate kuelewa vizuri. Kwa hiyo kutakuja sehemu ya pili. Yani kuna sehemu hii ya kwanza na ya pili itakuja, na nina imani hivyo itakuja. Sasa kwa hiyo mambo yote ambayo ni mambo ya siasa ndugu zangu yalikuwa tayari yameshatabiriwa na manabii hapo zamani. Sio kwamba mambo ambayo tunayaona kwa siku ya leo labda yamekuja tu hivi. Tulio wengi tunasema kwamba ni mambo ya uraisi yameletwa na wazungu. No, wazungu wako pale kukopi kopi, ndio maana tunasema kila wakati. Yaani wako hapo kukopi. Yes. Yaani yalikuwepo. Ndio maana nani Mormon ambaye ni Suleiman anasema kwamba hakuna jipya chini ya jua. Kwa hiyo yote yaliyopo yalikuwepo, lakini yalikuwa katika aina nyingine, yalikuwa yakiitwa majina mengine.
Kwa hiyo yote ambayo yako hapa ni kukopi, wanafanya copy copy. Nitaleta mfano mwingine ambao labda ni muhimu zaidi sana katika maisha yenu ndugu zangu, na hata kwenye kipindi za miaka ambayo itakuja huko watoto wetu wapate kuelewa hiki. Wakati tulipoleta mafundisho kuhusiana na alama ya 666, ni alama ambayo kiroho yalianza kwanza kutumia kiroho. Luba alikuwa akiutumia kwa ajili ya kuwazibu wale ambao wasiokubali neno lake, unaona? Lakini naye Ibilisi akaichukua akaibadilisha ili naye kuwapiga wale ambao si wale ambao wanafuata Mwenyezi Mungu. Sasa wakati huu tuko hapa. Kwa hiyo kila kitu yeye anapenda kuchukua kile kitu ambacho ni cha Luba, anapenda anakibadilisha. Mfano, mnaita nini? Ndio nini nani arc-en-ciel? Nimesahau mkiswahili. Mkiswahili sijui wanaita namna gani. Upinde wa mvua. Yes, arc-en-ciel. Unaona upinde wa mvua? Si mnaona una marangi rangi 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 rangi. Upinde wa mvua tunaposoma kwenye Biblia za kawaida, si tunajua kwamba ni alama ambayo Nuhu alionyeshwa kwamba okay, maji yameisha, si ndio hivyo? Lakini kwa wakati huu wanani wanatumia hiyo alama? Kwa wakati huu wanani wanatumia? Sio hawa wa homo, wao wanao wana waume wanaume kwa wanaume, sio hivyo? Wao si wanatumia. Hivi mnafikiri baada ya miaka 10 huko itajulikana kwamba ilikuwa alama ya nani ya Luba? Sasa baadaye mtu ukionyesha wakati baada ya miaka 10 hadi 15 20 huko, ukichukua ukiwa na hiyo nani alama ya upinde, kwa mfano umechora kwa mfano uko nayo hivi, watu wataanza kuona wewe mwenyewe kwamba labda wewe ni shoga. Sasa sijui wewe sijui kama unaelewa hilo. Kwa hiyo wanachukua vitu vya Luba wanapenda kuvibadilisha viwe vya kwao. Ndivyo wanavyofanya. Hata nguo za rangi ya zambarau, huku ukivaa hiyo tayari unajulikana kwamba wewe ni hiyo, yani ni wenyewe. Lakini kwetu sisi hatuangalii mambo ya marangi huko barani Afrika. Tunaangalia ile nguo ambayo imependeza, aidha ambayo inakufurahisha rangi yake na vingine unaweka. Lakini huku lazima, yani ukivaa pinki huku kila mtu anasema yani hatari. Ukivaa zambarau ye matatizo. Sasa ni nini? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo huku tulipo. Kwa hiyo uchaguzi ndugu zangu wa maraisi ulikuwepo. Na naamini kwamba walio wengi wako katika shamra shamra kabisa za uchaguzi. Napoangalia hapo Mali, nchini Mali kuna mambo ambayo yalitokea, mapinduzi yalitokea, raia walisimama, jeshi likasimama, wakamtoa rais. Mambo mnayaona. Lakini mambo ambayo yako nyuma hamjui ni kwa nini mambo yote yanatokea hivyo. Na kuna wengine ambao wanajitayarisha kwenda kwenye uchaguzi. Na katika uchaguzi ndugu zangu, watu wote wanakuwa katika hali ambayo ni ya woga zaidi sana. Mjiulize kwa nini? Kwa sababu wakati uchaguzi bado hajakuwepo, amani ipo, okay, amani ipo, ile amani ambayo tunajua, lakini ikiwa sasa tunataka kuingia kwenye uchaguzi, hali zinabadilika. Kwa hiyo tutaenda kuonyesha asili yake ipo. Kila kitu mtaenda kujua kupitia nguvu zake Mudimu Sangi. Na ndio maana wapeleka kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 20 ambaye inasema hivi. Mungu akasema. Unaposema Mungu akasema, Mungu hana haja ya kusema. Na ikiwa Mungu atasema kweli, anasema kupitia Roho wake Mtakatifu ambaye ni Mudimu Sangi. Mungu akasema, maji na yatoe makundi ya viumbe hai. Nasimama kwenye mkato, alafu naingia ndani ya mkato wenyewe. Hapo nasema viumbe hai. Viumbe hai ni viumbe vya namna gani? Tafsiri ya Kiswahili haijaonyesha kama ni viumbe vya namna gani. Ndio maana wapeleka kwenye tafsiri ya Kifaransa ambayo nitaleta tafsiri yake mkiswahili tena hapa baadaye. Traduction David Martin, Genèse 1:20. Puis Dieu dit que les eaux produisent en toute abondance des reptiles qui est vie. Nasimama hapa kwa sababu hili ndio neno ambalo nilikuwa naenda kutafuta. Ikiwa ni viumbe hai ambavyo viliumbiwa, lazima tujue ni aina gani ya hivyo viumbe ambavyo viliumbwa. Na kwenye tafsiri ya Kifaransa tunaona tayari aina ya hivyo viumbe ambavyo viliumbwa. Mkiswahili wanasema ndipo Mungu akasema maji na yatoe reptilia wenye nafsi hai. Kwa hiyo reptilia hiyo. Kitu ambacho mtaenda kuelewa ni kwamba katika mafundisho haya, nasema mafundisho haya, hizo reptilia ambazo ziliumbwa, kwanza kuna reptilia mbili ambazo ni kubwa ambazo ziliumbwa. Ya kwanza ilikuwa ni Behemoth na ya pili ilikuwa ni Leviathan.
Hizi ni reptilia mbili ambazo zina nguvu ambazo sijui ni za hali ya juu. Ikiwa mnaweza mkasoma hata kwenye kitabu cha Ayubu, wanaongelea, wanasema sema kiboko, kiboko, sio kiboko, ni Behemoth na Leviathan. Yaani ni dragon, ni aina za nyoka tuseme, ambao wana moto papu, yeah? Hivyo. Hazipo lakini zimechungwa, zipo lakini hazipo katika ulimwengu wa kimwili, zilikuwepo katika ulimwengu wa kimwili na nafsi, lakini hivi zilitolewa katika ulimwengu huu, zimeingizwa katika ulimwengu wa nafsi. Sasa katika mafundisho haya, hizo ni aina za kwanza za wanyama, za viumbe ambavyo viliumbwa katika dunia hii. Tunachukua hizo reptilia hizo kama vile majaji njo, yani hapa hivi tunaingia kwenye aina ya namna gani serikali wanavyoanza kuiunda. Msikilize vizuri. Yani hapa tunaanza sasa kuunda serikali. Sasa hawa Behemoth na Leviathani, aidha tuseme hizo reptilia, tunazichukua kama vile majaji wa mahakama kuu pamoja na majaji wengine. Sijui kama inaeleweka. Yaani hawa reptilia ndio majaji wa mahakama kuu pamoja na majaji wengine. Nafikiri hapo tuko vizuri. Kwa nini? Kwa sababu viumbe hivyo hivyo ambavyo nimesema ndugu zangu vya majini vina uwezo mkubwa wa hali ya juu kuliko viumbe vingine vyote katika dunia upande wa wanyama. Sasa katika serikali tunajua kwamba majaji wana nguvu mno. Maana katika baadhi ya serikali kuna majaji ambao wana uwezo wa kufunga marais. Ikiwa rais si dikteta, majaji wa mahakama kuu wana uwezo huo wa kufunga rais. Tunashuka tayari, tumeshaangalia, tumeshaweka hapo moja kwa moja majaji wa mahakama kuu na majaji, yani hizo reptili ambazo zilikuwa za kwanza kuumbwa. Tunaenda kwenye tafsiri ambayo tumesema Mwanzo 1:20, ndipo Mungu akasema maji na yatoe reptilia wenye nafsi hai. Kwa hiyo tayari tumeshaona. Sasa baadaye sasa kutakuja aina nyingine. Kutakuja aina nyingine ya viumbe ambavyo vitaumbwa baada ya hizo reptilia. Ndio tunashuka. Maana niliishia kwenye mkato, ni Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 20, nikaingia kwenye mkato, ndio tumeenda kuonyesha hivyo. Alafu sasa tunaendelea tena sasa. Mungu akasema maji na yatoe makundi ya viumbe hai na ndege warukao angani. Kwa hiyo ndege warukao angani, katika mafundisho haya kwa siku ya leo, katika kuunda serikali, tumeshakuwa tayari na majaji wa mahakama kuu pamoja na majaji ambao ni reptilia hizo ambazo zilikuwa za kwanza kuumbwa. Na baada ya majaji kuna mamlaka mengine, za mamlaka nyingine ambazo zipo, ambazo zinatakiwa kuwekwa, ambazo zinauweza pia. Ndio tunasema hizo, yani ni hiyo kundi ya pili ambayo ni ndege ambazo ziliumbwa baada ya reptilia hizo. Ndege katika serikali zinawakilisha nini? Zinawakilisha operation kubwa zaidi sana ya mahakama iliyoanzishwa kwa sababu ya kupambana, tuseme kwa mfano, na rushwa, aidha kupambana na mambo ya ugaidi. Yaani ni mambo ambayo yanatokea katika ulimwengu huu. Tuseme kwa mfano kuna magaidi, aidha kuna watu ambao waliiba sijui pesa za serikali za umma, eh? Kuna tume aidha operation fulani ya serikali ambayo ipo ina uwezo mwingine wa kuenda moja kwa moja kuwashika wale watu na kuwaleta. Sijui kama inaeleweka. Yaani service ambayo iko hapo kwa ajili ya kuangalia wale, ya kupambana na rushwa, aidha mambo ya unyanyasaji, yani hiyo ni ya serikali. Kwa hiyo ndio hizo ndege ambazo zinaruka, ikifika kwako uwe nani uwe nani na kuchukua na unapelekwa kwenye mahakama ya juu. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo tayari tumeshaangalia aina mbili za ambazo zimekuja kuweka nani, zimekuja moja kwa moja kuingia kwenye hiyo serikali ambayo tuko tunaiunda. Nafikiri tuko pamoja hivi. Hatujaingia kwenye watu. Tungali tunaonyesha namna gani kwanza gisi Luba alivyoanza kwanza kupanga serikali hapa duniani.
Sasa kwa sababu tunajua kwamba ili serikali ipate kuwa serikali, ili serikali ikamilike kabisa serikali, kitu cha kwanza kunatakiwa kuwe haki. Yes, haki isipokuwepo hiyo serikali imebomoka. Kunatakiwa kuwe mahakama kuu, kuwe majaji na kuwe kitengo cha kupambana kwa mfano na rushwa, aidha mambo ya ugaidi, mambo mengine. Kwa hiyo hizo ni wazifa nyadhifa ambazo ziko juu zaidi sana kwa ajili ya kuweka haki na usawa katika serikali. Nafikiri tuko vizuri wapendwa wasikilizaji. Sasa tutaenda tunarudia kidogo kidogo ili mwanze kuelewa vizuri zaidi sana ni wapi tunapoelekea ndugu zangu. Kwa hiyo tumeona kwamba ndege zimekuja mbele ya wanyama wengine, kwa sababu unaweza ukasoma hicho kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza 20, yani kumeanza kwanza hizo reptilia, alafu ni ndege, na baadaye sasa nani wanyama wengine wakaja sasa. Sijui kama inaeleweka. Yaani haijalishi wazifa ambao uko nao, kitengo cha kupambana na rushwa ndugu zangu, ambacho kinalinganishwa na ndege, hicho kinakuja na kuvamia na kuchukua na kupeleka. Ndivyo hivyo. Sasa tunaendelea kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 24 ambaye anasema hivi: Mungu akasema, muelewe Mungu asemi, hana haja ya kuongea, lakini anaongea kupitia Roho wake. Mungu akasema, nchi na itoe aina zote za viumbe hai. Hapa sasa ndio viumbe vingine sasa vyote kwa ujumla vinakuja sasa. Mungu akasema, nchi na itoe aina zote za viumbe hai, wanyama wa kufugwa, viumbe vitambaavyo na wanyama wa porini wa kila aina, ikawa hivyo. Kwa hiyo aina zote za viumbe vingine vyote ambavyo vimeumbwa baada ya ndege na baada ya reptilia ni mfano sasa wa raia sasa wa nchi. Sijui kama inaeleweka. Sasa ni mfano wa raia wa nchi, aina zote za wanyama. Yaani katika raia wa nchi, raia wa nchi kuna makabila, kuna wa kusini, kuna wa magharibi, lakini ni nchi moja, ni familia moja, aidha ni taifa moja. Nafikiri hapa tuko sambamba. Tunaendelea. Sasa tayari majaji wa mahakama kuu wamesha kuwepo, majaji wengine wapo tayari. Tayari kumeonekana kwamba kumewekwa kitengo cha kupambana na rushwa tayari kipo, yani kila kitu kimepangwa vizuri. Raia wapo tayari wamesha kuwepo. Sasa kunatakiwa sasa kupatikane yule atakayetawala sasa vitu vyote. Ndio maana tunapeleka kwenye kitabu hicho cha Mwanzo sura yake ya kwanza na mstari wa 26 inasema hivi: kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu. Nasimama hapa kwenye kituo, halafu tunaingia ndani ya kituo chenyewe, wapendwa wasikilizaji. Hapa unasema kwamba Mungu alisema kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu. Tunaenda kwenye tafsiri ya Kifaransa, Bible de l'Épée, Genèse 1:26. Nitatafsiri. Inasema, puis Dieu dit que l'homme soit désigné l'image unique. Nasimama hapa. Inasema kisha Mungu akasema mtu huyu achaguliwe sura, awe na sura ya kipekee, ya kipekee. Sasa tayari tumeona mareptilia ambao ni majaji wa mahakama kuu pamoja na majaji wengine. Tukaona ndege ambao tayari nao pia ni kitengo cha kupambana na rushwa. Tukaona ndege nani, wanyama wengine wote wa kila aina, tukaona sasa raia tayari wamekuja. Na hivi sasa Mwenyezi Mungu kasema kwamba lazima sasa na mtu awepo ili afanye nini? Ili apate kutawala sasa. Apate kutawala sasa, yani ni serikali ambayo sasa inaanza kuenea. Kwa hiyo hapa hivi tayari serikali inaundwa, aidha ufalme unaundwa, yani nchi imepatikana. Yeah. Sasa ndio maana tumesoma kwamba kisha Mungu akasema mtu huyu achaguliwe sura, awe na sura ya kipekee. Wanaposema mtu huyu, tayari ni rahisi huyu.
Huyu ni mfalme, yani rais. Huyu ni mfalme. Na mfalme ambaye ana sura ya kipekee maana yake ni nini katika mambo ya kiroho? Yaani hapa inapenda kumaonyesha kwenye kipindi hiki, maana yake ni rais aiza mfalme wa maisha yote. Yaani yeye hana waku, yani hana mpinzani, yani hana, akiwa kwenye kiti kuongozi, yeye anatakiwa kuwa yeye tu hadi kifo chake. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, na sio udikteta. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Huo ndio ukweli ambao ulikuwepo tangu awali. Sasa ndio maana katika nchi nyingi sana za Afrika, na ndio naongelea zaidi sana, maraisi wanaweza kuwa na uwezo ulio wa juu zaidi sana kuliko hata majaji wa mahakama kuu. Mnaweza mkajiuliza kwa nini? Kwa nini marais wana uweza, baadhi sio wote, lakini kwa nini wana uweza huo zaidi sana? Yaani yeye yuko juu kuliko hata majaji wa mahakama kuu. Kwa nini? Kwa sababu ni uweza wa asili, uweza wa kumiliki kila kitu, uweza ambao mtu wa kwanza ambaye ni mtu alipewa wa kumiliki. Maana Luba alimwambia utamiliki wanyama, utamiliki kila kitu. Sasa huo uweza huo, na yeye akichaguliwa, yani ni kitu ambayo, yani ana chembe ambazo zimo ndani yake ambazo zinamwambia kwamba wewe ni wa milele, haustahili kutoka. Ndio maana mtaona marais wengine wanang'ang'ania, wanapenda kubadilisha hata katiba ili kwamba waendelee tu kuongoza. Tutafika huko vizuri. Kikawaida, wapendwa wasikilizaji, ikiwa mnapenda kuelewa, ni kwamba ni ulimwengu wa kiroho unaoweka mfalme. Yaani hapa tunaingia kwanza katika kipindi cha awali. Yaani ili mfalme awekwe, lazima ulimwengu wa kiroho umweke huyo mfalme. Yaani mfalme aweza kajirusha yeye mwenyewe, oh, mimi nitakuwa mfalme kwa siku. No, ni ulimwengu wa kiroho, yaani Luba kupitia malaika zake ndio waliokuwa wakiweka huyu ndiye mfalme. Na kipindi hicho ambacho walikuwa wakiweka mfalme, sio kila mtu ambaye alikuwa anasema kwamba kulikuwa nabii ndiye aliyekuwa akitumwa, yeye anaenda kuweka huyu ndio atakuwa mfalme, maana tayari atakuwa ameshaambiwa naye Mwenyezi Mungu. Alafu mfalme anawekwa. Sasa baada ya kumchagua mfalme, ni yeye ambaye atampaka mafuta ili kwamba aanze sasa kazi yake. Na ili uwe mfalme kipindi kile cha zamani, lazima uwe na Roho Mtakatifu, uwe na Mudimu Sangi. Hawezi kuwa hivi mfalme tu hivi hivi, hapana, haiwezekani, haikuwa hivyo. Kwa sababu ndugu zangu, kuongoza nchi watu wanafikiri labda ni mzaha. Ni kazi ngumu. Ikiwa hauna Roho Mtakatifu wa Luba ni vigumu. Maana haiwezekani, huwezi ukaongoza bila Roho Mtakatifu, bila Mudimu Sangi, haiwezekani. Tutaenda kuonyesha kwa nini ndugu zangu. Sasa kwa hiyo mfalme wa kwanza ambaye tunajua katika ulimwengu huu alikuwa ni Moto. Yes. Yeye ndiye alikuwa mfalme wa kwanza wa dunia, Moto. Na ndio maana nchi zingine zote zinaanza kuchagua marais, za sijui mawaziri, za mambo mengine, wafalme na vingine, lakini kwa sababu ni Moto ndiye aliyekuwa wa kwanza. Yeye ndiye aliyekuwa mfalme wa kwanza katika dunia hii. Kwa hiyo Moto kwa wakati huu yeye anawakilisha rais wa kwanza au mfalme wa kwanza ambaye anatakiwa kutawala ufalme wake. Anatakiwa kutawala reptilia, anatakiwa kutawala ndege, anatakiwa kutawala wanyama wengine wote ambao ni wa aina nyingine yote, ambao tumesema majaji wa mahakama kuu, yeye mtu anatakiwa kumiliki, kutawala hao.
Kitengo cha kupambana na rushwa na ujasusi, yeye anatakiwa kukimiliki, kukitawala. Raia kutawala raia. Wale watu walioiba fedha za umma za nchi wote anatawala. Kwa hiyo hao wote ambao tumetaja, wote wako chini ya mamlaka ya rais aliyewekwa na ulimwengu wa kiroho. Lakini huyu rais ambaye anatakiwa kutawala anastahili kutawala katika haki na katika usawa. Sio kwamba anakaa pale kwa ajili ya kunyanyasa, aidha kutawala kwa ajili, naposema kwamba anatawala dunia yote, aidha sijui anatawala wananchi na wengine, haijamaanisha kwamba yeye anakuwa sijui dictator. No, anatawala kwelikweli, anaongoza kwelikweli katika haki na usawa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ndio maana kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 26 nasema, kisha Mungu akasema mtu huyu achaguliwe sura ya kipekee, yaani kuwa mfalme wa milele hadi kifo, na akifariki mwanaye anachukua. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mfalme alitakiwa kuwa mfalme hadi kifo. Lakini tunakuambia kwa nini hayo mambo sasa yalianza kubadilika. Kwa nini? Kwa nini rais anaitwa baba wa taifa kwanza? Unajua kwa nini? Kwa sababu ni yeye anayetawala kila kitu. Ndivyo ilivyokuwa zamani, ndivyo ilivyokuwa kipindi cha wafalme. Ni baba wa taifa, maana ni yeye anayetawala kila kitu. Kwa hiyo hayo mambo ambayo tumeanza kuongea hadi muda huu, ulikuwa bado haujakuwa uchaguzi wa rais kama gisi inavyokuwa katika kipindi hiki. Tulikuwa tunaonyesha namna gani, na ikiwa anaweza kuwa rais, lazima ulimwengu wa kiroho umweke. Ikiwa kweli kweli tutaendelea na marais, lazima awe rais ambaye amechaguliwa na ulimwengu wa kiroho. Kwa sababu ndugu zangu, tunapoongelea uchaguzi wa rais, yani tunaona watu wengi ambao wanajikusanya kwa pamoja ili kuchagua mgombea wao ambao wamemwamini, ambaye ataenda kuwatawala. Lakini katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 26 ambao tumesoma, tumeona kwamba moto yeye hakuchaguliwa. Moto hakuchaguliwa. Wanyama hawakusema kwamba tunapenda tutawaliwe na mnyama mwenzetu. Ndege kwamba na sisi wa ndege tutawaliwe. No, Loba aliweka huyu ndiye atakayewatawala. Wanyama hawakusema chochote, ndege hazikusema chochote. Yani waliona ni vema, kwa sababu ni Loba, ni ulimwengu wa kiroho uliopenda iwe hivyo, na kweli ikawa hivyo. Kwa hiyo mtu aliwekwa na ulimwengu wa kiroho ili atawale wanyama, atawale samaki, kila kitu atawale. Ni ulimwengu wa kiroho ndio ulioweka hivyo. Sasa walio wengi wanasema kwamba sijui demokrasia, kwamba asili yake sijui ni huku Ulaya. No, demokrasia ilianza barani Afrika. Demokrasia ilianza barani Afrika. Kwanza demokrasia ya wazungu sio demokrasia, ni uongo mtupu, sio demokrasia. Na sehemu nyingi duniani barani, nani ndugu zangu, kuna uchaguzi wa marais, tunajua hivyo. Kuna vyama vingi, tunajua hivyo. Mmoja anapenda kuchaguliwa kama rais, mwingine hivyo hivyo, na mwingine anasema no, huyu hastahili. Wengine wanapenda kuwa waziri wakuu, waziri mkuu. Kwa hiyo kila mtu anapenda achaguliwe, kila mtu achague. Hayo ndio mambo ambayo yako katika dunia yote mzima. Lakini jueni kwamba ndugu zangu, kitu ambacho nitawaambia leo labda kitaumiza walio wengi, lakini ni ukweli mtupu. Jueni kwamba uchaguzi wa rais ni jambo mbaya sana. Tena sana, narudilia tena, uchaguzi wa rais ni jambo mbaya, mbaya, mbaya sana. Ni mambo ya ibilisi. Kwa sababu uchaguzi wa urais hautakiwi kuwepo.
Mtaniuliza kwa nini? Kwa sababu uchaguzi wa kupiga kura ili kumchagua mgombea hautoki kwa Mwenyezi Mungu, hautoki kwa loba, bali unatoka kwa wanadamu. Ndio maana mtaona katika serikali zote duniani kuna dosari nyingi sana, kuna udikteta ambao upo, kuna ukosefu wa haki, watu hawatendee haki zao, wengine wanafungwa bila hatia, kwa sababu ulimwengu wa kiroho haupo katika hayo mambo ya uchaguzi. Ni kupenda kuonyesha kwamba ulimwengu wa kiroho haufurahii na namna watu wanavyotawala, haufurahii namna watu wanavyochagua, maana mwanadamu hastahili kuchagua. Maana unaweza ukaona nchi iko nzuri, mazingira ni mazuri, nyumba za ghorofa kabisa zinapanda, utaona kuna upinzani wa hali ya juu ambao upo, ingawa watu wanaendelea vizuri, munaongea nchi inaendelea vizuri, inajengwa magorofa kama jinsi nilivyosema, hali ni nzuri, lakini wapinzani hawakosi, wapo tu, watu wanateseka tu, lakini nchi ni nzuri, yani mazingira inaonyesha tu ni vizuri, watu wanakufa njaa, ukosefu wa haki hakuna kabisa, haki hakuna. Hayo yote yanatokea kwa nini, ndugu zangu? Mnajiuliza kwa nini haya mambo yote yanatokea? Kwa sababu huo mfumo, hiyo system ya mahakama, hiyo system ya siasa, hiyo system ya haki haitokani na luba, inatokana na mwanadamu. Yaani mwanadamu ndiye aliyeweka hivyo. Na ndio maana nimesema kwamba kuna dosari nyingi katika nchi zote duniani, kwa sababu hayo mambo yote hayatokani na ulimwengu wa kiroho wa Mwenyezi Mungu. Kama jinsi nilivyowaambia kwamba mnapoona kwamba kuna marais ambao hawapendi kutoka, wanabadilisha makatiba, ni kwa sababu kuna kitu ndani yao, chembe fulani ambayo inawaambia kwamba kiukweli, ukiwa nani, ukiwa kiongozi, yani wewe ukiwa mtawala, aidha uwe rais, aidha uwe mfalme, yani huku milele hadi, yani milele inamaanisha yani hadi kifo. Hicho ndio kitu ambacho kipo. Na nimesema sio udikteta. Huo ndio ukweli ambao ulikuwepo, na hiyo ndio kawaida ambayo ilikuwepo. Sasa ikiwa mfalme kwa mfano tuchukue, ikiwa huyu mfalme ambaye amewekwa na Mwenyezi Mungu, naposema hivi yani amewekwa na ulimwengu wa kiroho, ikiwa kwamba labda aongozi vizuri, yani anaongoza vibaya zaidi sana, alitakiwa kuondolewa. Na sio kila mtu ambaye aliyekuwa na ruhusa ya kwenda kumuondoa nani mfalme ambaye amewekwa na ulimwengu wa kiroho. Yani ilitakiwa tena nabii asimame aende kumuondoa, aende kumwambia kwamba tangu leo ufalme wako umekwisha. Lakini kwa siku ya leo sasa, ikiwa rais yeye afanyi vizuri, yani yeye aongozi vizuri, kitu gani kinatokea? Mapinduzi. Mapinduzi kumrazi, mapinduzi yanafanyika. Utaona watu wengine, oh, anastahili kutoka, yani anaongoza vibaya, ni kibaka. Raia wanatusi rais, raia wanatusi rais wao anayewatawala, wanatusi familia yake. Lakini nawaambia ndugu zangu, hapana, mambo hayaendagi hivyo, mambo hayaendagi hivyo, kwa sababu rais anatakiwa kuheshimiwa. Mumheshimu kama gisi alivyo, munatakiwa kumheshimu. Nasema, narudilia tena, na kaza maneno. Haijamaanisha kwa sababu hajawekwa na ulimwengu wa kiroho ndio maana kwamba kwa sababu mambo yanaenda vibaya mnaanza kumtusi. Hamjui mambo yanayoendelea na mtaenda kujua kwa leo. Ikiwa rais anafanya kitu kibaya, kwamba aongozi vizuri, mnafikiri kwamba kwa kumtukana huenda itatengeneza kitu chochote?
Hayatatengeneza kitu chochote. Kumtusi haitengenezi chochote, bali utofauti wake ni kwamba kwa matusi nyinyi wenyewe hamjui ni nini kilicho nyuma yake, hamjui. Hamjui ni roho gani inayomsukuma, ni roho gani inayomsumbua na yeye pia hamjui. Kwa hiyo kwa kumtusi, ikiwa mjui, tena mnampa nguvu ya kubaki madarakani ili aendelee tena kuwagandamiza vizuri kabisa, ikiwa mjui siri za mambo ya kiroho. Kwa hiyo mkiona kwamba rais hatendi vizuri, haongozi vizuri, hatende haki, ombeni mazungumzo naye, muongee naye. Baadhi watasema kwamba wakwai wanakubali, oh, marais hawapendi mazungumzo nini nini. Hapana. Hapana. Inatokana na wewe na namna gani unavyopenda kuongea, unavyoomba ili uongee na rais. Kwa hiyo mnapofikiri kwamba kwa kumtusi rais kwamba atawasikia, hapana, toweni akilini. Mambo hayaendi hivyo, toweni akilini kabisa. Sasa kwa mara ya kwanza, ndugu zangu, elimu ya uchaguzi hapa duniani ilianza katika kitabu cha Mwanzo, kwa sababu gisi tumeona mtu aliwekwa, yeye hakuchaguliwa. Sasa elimu ya uchaguzi ilianza katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa 7, ambaye inasema hivi. Hapa ni historia ya kina, ni mtu na mtu tayari wameshatenda dhambi, wameshakula tunda kwa mujibu wa Biblia za leo. Wakasema Mwanzo 3:7 kwamba wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Hapo wanatuambia kwamba baada ya kuanguka walijikuta kwamba wako uchi, walijiona kwamba wako uchi. Sasa mawazo ikaingia, akasema hapana, si vizuri. Kwa hiyo wakakaa chini, wakachunguza katika majani mbalimbali ambayo ipo, wakachukua aina fulani ya majani, wakasema kwamba haya majani haya tuyatengeneze ili yatusaidie tufunge, yani tufiche aibu yetu. Na katika kitabu hiki ya tafsiri ya Kiswahili hawakuonyesha ni aina gani ya majani ambao walichukua. Ndio tatizo. Ndio maana nawapeleka tena kwenye kitabu cha Kifaransa ili tuende kujua aina gani ambao walichukua. Bible de la liturgie. Alors leurs yeux à tous deux s'ouvrirent et ils se rendirent compte qu'ils étaient nus. Ils attachèrent les unes aux autres des feuilles de figuier, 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 et ils s'en firent des pagnes. Feuilles de figuier, hiyo ndio tutaangalia feuilles de figuier, yani majani ya figuier. Figuier, mimi sijui Kiswahili wanasema ni nini, lakini nitayarisha picha ili labda watu wengine wanaweza kaona wakajua kwamba ni majani ya namna gani. Nataka niwaonyeshe figuier, figuier. Yeah. Le feuille de figuier. Sijui kama ni majani, mtaangalia wapendwa, labda nyinyi mna uzoefu kidogo wa majani. Hayo majani hayo. Sijui kama inaonekana vizuri. Lazima itakuwa na jina tu mkiswahili, lakini mimi sijui. Mkifaransa wanasema figuier, mais sijui mkiswahili wanasema namna gani. Hiyo ndio aina ya majani ambayo walikusanya. Kwa hiyo moja kwa moja, ndugu zangu, tunajua kwamba bustanini, hasa katika bustani kulikuwepo kweli kweli aina nyingi za majani. Lakini wao wakaangalia katika majani yote ambayo yapo, wakasema tuchukue haya majani haya ili yatufunike. Walipofanya hivi, huu ni uchaguzi. Yaani walichagua. Maana sio majani yote ambayo walichukua. No, walisema no, tuchukue hawa, no, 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 hapana. Tuchukue. Wakachukua, halafu wakachukua. Huu ni elimu, hii ni elimu ya uchaguzi. Wao wamechagua wenyewe. Sijui kama inaeleweka. Yaani walichagua mgombea wao wenyewe.
ambaye ni majani hayo ambayo hiyo aina ambayo nimewaonyesha kwenye picha. Kwa hiyo waliona majani hayo yanaweza kuwafunika, yanaweza kuwalinda, yanaweza kuwatawala. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo moto na moto baada ya kuanguka ndio walioleta elimu ya kwanza zaidi sana ya uchaguzi katika ulimwengu. Maana wao wenyewe walichagua mgombea wao hii aina ya majani, wakachagua, tunapenda huyu, tunapenda haya majani. Huko ndiko kumetokea elimu ya uchaguzi wa rais. Kwa hiyo tutaenda kuonyesha kwamba uchaguzi waliofanya moto na moto wa haya majani kweli uliwalinda katika kipindi fulani, kweli uliwalinda katika muda fulani mdogo, lakini kwa sababu ni uchaguzi ambao wao kama vile wanadamu walipenda wenyewe, hayakukuwa mapenzi ya Luba, yani haikukuwa mapenzi ya ulimwengu wa kiroho. Ndio maana kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21 inasema Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Loba! Yaani ni kupenda kuonyesha kwamba mtu hana haja ya kufanya uchaguzi mwenyewe. No. Yaani kuchagua, ndugu zangu, yule ambaye unampenda wewe, hapana. Bali inatakiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe Loba ampe yule mtu, aweza akupatie yule ambaye atakaye kuongoza, atakaye kutawala. Kwa sababu wao walienda walichukua wenyewe majani, wakaona kwamba wao ni vizuri, tumechagua, tumeona vizuri. Lakini wakasema no, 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 watoto wangu, no, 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 hapana, haiwezi hiyo, haiwezi kawasaidia, hata mimi niwapatie. Akawatoa ile, akawapa, ili kuonyesha kwamba uchaguzi wao ambao waliufanya ni wanadamu, haustahili. Yaani uchaguzi wa mwanadamu kufanya kuchagua kitu fulani kwa namna hiyo ya utawala na vingine haustahili kuwepo, ndugu zangu. Luba, hizi ni siri za ufunuo ambao hao wanaojiita wachungaji hawawezi hata wakafikiria, hawawezi hata wakafika wajue namna gani mambo yanaenda ya kiroho, hawawezi. Kwa hiyo ndugu zangu, uchaguzi wote unaofanyika katika dunia hauna haja kuwepo. Mambo yote yanatakiwa kuwekwa na ulimwengu wa kiroho. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo baada ya haya yote, kumrazi ambayo tumesoma, ambayo tumeona, sasa watu wanataka sasa kuchagua sasa wenyewe tu. Hapo hivyo hatuko tena kwenye moto na moto, tayari tumemaliza. Wengine watu sasa wanapenda sasa wachaguliwe, yani wachague sasa wagombea wao ambao wanapenda wenyewe, watu ambao watakao watawala vizuri zaidi. Ndio maana utakuja kuona kwamba wagombea wanasema mimi nitakuwa rais, mwingine anasema atakuwa rais, mwingine atakuwa rais, mimi nitafanya hiki na mwingine atafanya hiki, mwingine atafanya hiki. Wale ambao wako kwenye madaraka kwa wakati huu wanaonekana ambao ni wahizi, wa dikteta na wengine. Ndio mambo ambayo yanatokea. Lakini na wao pia ikiwa turuyana wenyewe wakiingia ni hivyo hivyo tu. Itakuwa ni hivyo hivyo. Maana kuna kitu ambacho kipo. Maana ikiwa kitu akikutoka kwa Mwenyezi Mungu, yani ni dosari kubwa, ni tatizo, ni shida. Ndio maana baadhi wanasema, oh, mgombea wetu, oh, sisi hatukubali huyu mgombea, tunapenda mwingine. Oh, wanapenda yule. Ah, yule anaongeongea tu, hana chochote, hana hata sera. Hayo mambo haya ambayo tunayaona kwa wakati huu yalitokea hata kwa wazee wetu. Ninaposema wazee wetu, sio wazee wetu, no, yani wazee wetu wakina Watindi, wakina Busi, wakina Yololo, Sango. Hicho kipindi hata wao pia mambo hayo yalitokea, hata kwa wanao mambo hayo yalitokea. Yalitokea kweli kweli. Ndio maana tutaenda kuwapeleka kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 37 mstari wa 8. Mwanzo sura yake ya 37 mstari wa 8 inasema hivi: ndugu zake wakamuuliza, je, hawa ni watoto wa Israeli, watoto wana wa Israeli, wana wa Yakobo yani. Ndugu zake wakamuuliza, je, unataka kutuambia kwamba utatutawala? Alama ya kuuliza. Au utakuwa na mamlaka juu yetu?
Basi wakazidi kumchukia kwa sababu ya ndoto na maneno yake. Kwa hiyo kwa mujibu zaidi sana wa Biblia, ndugu zake Yusufu hawakukubaliana na Yusufu kwamba siku moja atakuja kuwa mtawala wao. Hicho hakikuingia kabisa akilini mwao. Sema no, hatuwezi kutawaliwa na wewe. Kwa nini? Maana kwa mujibu wao Yusufu hastahili. Maana wanapenda wenyewe kufanya uchaguzi wenyewe wa mgombea wao. Wanasema no, ikiwa naona kwamba Yusufu yeye hawezi, ina maana tayari wamesha kati yao wameshaona kwamba fulani anaweza katutawala, fulani anaweza kuwa afadhali, lakini Yusufu no, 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 hapana. Sisi kuna mgombea ambaye tuko naye hapa. Hayo yote sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hayo yote sio mapenzi ya Luba, ndugu zangu. Kwa hiyo tunaenda kuwaonyesha namna gani uchaguzi kweli kweli wa kweli unavyofanyika. Yaani ulimwengu wa kiroho tuseme kwa ndio unaoweka mfalme kabisa za rais, ikiwa ni rais, tunasema rais kwa sababu ni wakati huo. Mnaona? Na ikiwa ni ulimwengu wa kiroho ambao unamweka rais, lazima huyo rais atasimamishwa kupitia mwanadamu, yaani kupitia mtu, kumrazi, kupitia mtu ambaye atatumwa, anaweza kuwa nabii ambaye atamsimamisha rais na atampaka mafuta, atamweka wakfu ili aanze kazi. Ndio maana wapeleka kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake 41 mstari wa 33 ambaye anasema hivi. Hii ni historia ya Farao. Tunajua kwamba kwa kweli wana wa Israeli utumwa huko kuwepo, lakini tunachukua tu yale ambayo ni muhimu ambayo tunaweza tukafundisha ili yasaidie watu wengine. Ila uchaguzi nani, so tunajua kwamba utumwa wana wa Israeli haukukuwepo nchini Misri. Hilo linajulikana, tuweze tukaongelea hivyo. Lakini tutachukua tu yale ambayo yako muhimu zaidi sana hapa ndugu zangu. Mwanzo 41:33 nasema hivi: basi Farao na ajitafutie. Hapa ni tayari Yusufu alifungwa kwa mujibu wa Biblia, akafungwa, lakini ilifika wakati ambapo mfalme aliota ndoto, nyote mnajua. Akaanza kufafanua, basi baadaye akasema okay. Basi Farao ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri. Nyote mnajua historia ya Yusufu. Siwezi nikahadisia. Hii historia hiyo inajulikana. Na Farao, ndugu zangu, kama gisi mnavyoona, aidha wanavyokuja kuwafundisha hawa jamaa kwamba Farao sijui hakumjua Yusufu akaweka wana wa Israeli nani n'importe quoi. Haina hata umuhimu kuwepo. Farao kweli kweli ni wazifa, lakini hakuna Farao. Mkifaransa wanasema le maître des doubles des mers. Sijui mkiswahili wanaweza kutafsiri namna gani Farao maana yake. Wakati walipokuwa akiwekwa nani Farao, Farao alikuwa akiwekwa na ulimwengu wa kiroho. Ili kuwa Farao, ndugu zangu, muelewe huku msikilize vizuri. Haikukuwa mambo ambayo sijui ya kushtukiza na no. Unapita katika mafunzo ya kiroho. Unafundishwa, unakuwa kweli kweli, unapata Roho Mtakatifu mudimu sangi. Ili kuwa Farao haikukuwa hivyo hivyo. Yeah. Yaani ni ulimwengu wa kiroho ndio uliokuwa ukiweka Farao. Sio hizi historia ambayo mnakuja kuambiwa kwamba Farao, labda unafikiri labda Farao wote walikuwa na wewe uko na roho kama vile ya Farao, wewe uko na roho kama vile ya Farao. Farao mnafikiri Farao alikuwa na hivi hivi. Kwa hiyo hapa ndugu zangu tutaenda kusoma kwenye Mwanzo 41:33. Hapa kuna elimu ya uchaguzi. Lakini ni uchaguzi unaohusisha mtu mwenye akili na mwenye hekima kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu. Maana kuna hekima ya watu wa ulimwengu, kuna akili ya watu wa ulimwengu, lakini akili inayoongelewa hapa na hekima inayoongelewa hapa ni hekima kutokana kwa mujibu wa Luba. Tunashuka Mwanzo sura yake 41 mstari wa 38 inasema hivi: Farao akamwambia, kwa sababu tayari Yusufu ameshamwambia kwamba ni bora kutafuta mwenye hekima, mwenye busara, ili mwenye akili, ili apate kumweka juu ya nchi ya Misri. Sasa Farao akamwambia watumwa wake, ndivyo anavyosema watumwa wake, okay? Lakini ni hivyo, ni watu wake ambao wanatumika naye pamoja.
Tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Alama ya kuuliza. Anauliza hivi Farao. Sasa nawauliza na nyinyi, Farao alijua namna gani kwamba Yusufu alikuwa na roho wa Mungu ndani yake? Farao alijuaje? Farao alijua kwa sababu yeye pia alikuwa na roho wa Mwenyezi Mungu ndani yake, kwa sababu alipitia katika mafunzo ya kiroho akapata Roho Mtakatifu, na anajua kwamba huyu anaye Roho Mtakatifu. Ndio maana alijua kwamba tutapata mtu mwingine yupi mwenye hekima, mwenye akili, ambaye ana roho wa Mungu ndani yake. Mwanzo sura yake ya 41 mstari wa 39 hadi 41 inasema hivyo. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Wapendwa, mnaona namna gani uchaguzi unavyofanyika? Anayechaguliwa lazima kwanza awe na Roho Mtakatifu, kwa sababu huyu mtu ambaye ana Roho Mtakatifu lazima aone hatari ambazo zitakuja baadaye, ambazo zinaweza kukakumba nchi, inaweza kukakumba taifa. Na yule ambaye anaweka naye pia anatakiwa kuwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mwongozo, aza namna ya kutawala, namna ya kuongoza ya hawa watu ambao wana Roho Mtakatifu na wale wengine ambao wapo lakini hawana Roho Mtakatifu, ni kuongoza ambayo iko tofauti. Ni tofauti. Ni tofauti sana. Kwa sababu yule ambaye anaongoza na Roho anaongozwa na Roho, na yule ambaye haongozwi na Roho haongozwi na Roho. Kwa hiyo uongozi utakuwa ni tofauti tu. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba rais au mfalme anatakiwa kufunzwa kwanza mambo ya kiroho, awe mtu wa kiroho, alafu awekwe wakfu, alafu awe rais, aiza awe mfalme. Hichi ndio kitu ambacho kinatakiwa. Kitabu cha Kutoka sura yake ya pili mstari wa 14, wapendwa wasikilizaji. Andiko hili linaongelea Musa ambaye inasema kwamba aliua Misri kwa mujibu wa Biblia. Sasa baada ya kumuua, sijui alikuwa anaenda wapi, akakuta watu wengine wanapigana. Kutoka 2:14 inasema, yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Alama ya kuuliza. Hapa tena tunaona ingawa Musa alikuwa na mawazo mazuri kwamba si vyema ndugu wawili kupigana, kulumbana, haina haja. Lakini huyo ndugu huyo yeye hakuona hayo ambayo Musa aliyokuwa akiyasema. Yeye alimwangalia tu Musa, hakumfurahia Musa, hata kama ana mashauri mazuri. Na ndio maana mtaona hata marahisi wengine anaweza kuwa anafanya mambo mazuri, lakini wao hawaone ule uzuri ambao upo, wanaangalia kile ambacho wanachokipenda wao. Kile ambacho ni kibaya zaidi ndio kitakuja juu zaidi sana kuliko mazuri. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo huyu hakuangalia kwamba tusikie namna gani. No, no. Yeye kweli kweli Musa ana mawazo mazuri. Hapana kupigana sio vizuri. Ni nani amekuweka wewe uwe juu? Yaani ni nani? Haiwezekani. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu yeye huyo mtu huyo katika akili zake yeye hapendi wamwekee mtu fulani juu yake ili kumuongoza, ili kumtawala. No, no. Bali yeye anapenda yeye mwenyewe kuchagua. Yaani anapenda kufanya uchaguzi ili achague yule atakayemtawala. Hapana, wewe unakuja, ni nani aliyekuweka? Sikutaki, napenda kuchagua. Ni nani aliyekuweka kuwa mkuu na mwamuzi juu yetu? Ndivyo anavyouliza. Katika maandiko wapendwa, kuna kipindi kilitokea kwamba taifa la wana wa Israeli walikuwa wengi mno.
Alafu Musa alielemewa kabisa na mzigo wa kutosha zaidi sana kutatua matatizo ya watu, yani.